إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia Darul Ikhtibar, nyumba ya mtihani. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, lakad ja'ala Allahu bihikmatihi wa adlihi lil'abdi duran thalathin, hakika amejalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na uadilifu wake kwa huyu mwanadamu sehemu tatu za kuishi. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima zake na usawa wake na uadilifu wake amekwenda kumjalia huyu mwanadamu apitie katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, dara al-amali, ni sehemu ya kufanya yale matendo ambayo yatakwenda kumsaidia yaumal qiyama, wa hiya hadhihi dunya, na sehemu yenyewe ni hii sehemu ya hapa duniani. Ama sehemu ya pili, wa dara albarzakhi, ni sehemu ya maisha ya kaburini. Ama sehemu ya tatu, wa dara alakhirata, na ni ile sehemu ya mwisho ambayo ni yauma alqiyamati, kwa ajili ya kwenda kuona matokeo ya amali ambayo aliyafanya alipokuwa katika hii dunia. Fadaru dunya daru amali, sehemu ya duniani ni sehemu ya mwanadamu anatakiwa afanye matendo yaliyokuwa mema. Yatanafasu fiha almutanafisun, washindane ndani ya hiyo dunia wale watakaoshindana katika kuyafanya matendo yaliyokuwa mema.
Wayatasabaqu fiha almutasabiqun, na watanguliane ndani ya hiyo dunia katika kuyafanya hayo matendo mema wale watakaotanguliana katika matendo mema hayo. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, waqaddimu li anfusikum, natangulizeni kheri kwa ajili ya nafsi zenu enyi wanadamu. Wattaqullaha, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mujue enyi wanadamu, annakum mulaquhu, ya kwamba hakika yenu nyinyi mutakwenda kukutana na Allah jalla fi'ula. Yale matendo ambayo tunayoyafanya katika huu ulimwengu kwa ajili ya nafsi zetu, tufahamu ya kwamba baada ya kuyafanya matendo haya, ipo siku mimi na wewe tutakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akatoe hukumu kwa yale matendo ambayo tuliyoyafanya tukiwa hapa duniani. Hii ni Suratul Baqara aya nambari 123. Wa darul akhirati, na ile nyumba ambayo ni ya akhira au sehemu ambayo ni ya akhira. Wa hiya darul jazai, nayo ni sehemu ya malipo, alal a'mali, juu ya haya matendo ambayo tunayoyafanya kwenye hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyajziya alladhina asau bima amilu, akawalipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale walioyafanya makosa kutokamana na malipo yao ya makosa yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa wale ambao kwamba waliofanya makosa juu ya makosa yao ambayo walioyafanya wakiwa hapa duniani. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na akawalipe mazuri wale wema kwa yale mazuri yao ambayo waliyafanya pindi walipokuwa kwenye hii dunia. Hii ni Suratu Najm aya nambari 31. Wa darul barzakhi, na nyumba ya barzakh ambayo ni maisha ya kaburini. Hiya baina dunya wal akhirah, ambayo ni maisha baina ya dunia na akhira. Hauko duniani wala hauko akhira, upo kwenye maisha ambayo kwamba ni ya barzakh, maisha ambayo kwamba ni ya kaburini. Wa hiya qabruka alladhi taskunuhu ba'da mufarakatika dunya, nalo ni lile kaburi lako ambalo kwamba utakwenda kuishi ewe mwanadamu baada ya kutengana kwako na hii dunia. Watabaka fihi, na utabaki ndani ya kaburi hilo, ila an ya'dhana Allahu biqiyami libadi lirabbil alamin, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokwenda kutoa idhini na ruhusa yake watu wasimame mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Katika yale maisha ya kaburini ambayo mimi na wewe tunayatarajia kuyaishi baada ya uhai wetu huu, ni maisha ambayo kila mwanadamu atakaa kwa kadiri ya miaka Allah Jalla fi'ula aliyoipanga miaka akae mwanadamu huyo. Baada ya hapo Allah Jalla fi'ula atakwenda kutoa idhini, atakwenda kutoa amri watu wakasimame mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Mwanadamu ana visimamo aina mbili. Kisimamo aina ya kwanza ni hichi kisimamo ambacho anachosimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndicho kisimamo cha kwanza Ambacho mimi na wewe tunasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kisimamo cha pili ambacho baada ya maisha yetu ya duniani na kaburini tutakwenda kusimama, ni siku ya Kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watakwenda kusimama mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Na kile kisimamo cha kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kufaulu ni sharti ufaulu kwenye kisimamo cha kwanza katika dunia ambacho ni kisimamo cha hii swala ambayo tunayoitekeleza. Simama vyema, tekeleza vyema ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate urahisi utakaposimama mbele ya Allah yaumal qiyamati. Lakini unaposhindwa kusimama vyema katika sala yako, basi jitayarishe na kisimamo kigumu amama Allahi jalla fi ula yaumal qiyama. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambayo watasimama watu mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote katika huu ulimwengu. Wakati huo mwanadamu hana uwezo wa kuzungumza lolote, wala malaika hana uwezo wa kuzungumza lolote, wala hakuna nabii ana uwezo wa kuzungumza lolote mpaka Allah jalla fi'ula atoe amri na idhini kwa yule ambaye atazungumza yaumul qiyama. Kaangalia Suratul Mutaffifin aya nambari 6. Wa hadha alqabru, na hili kaburi, imma rawdatun min riyadil janna, imma ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lilabdi idha jitaza alikhtibara, ni kwa yule mwanadamu ambaye atakayevuka mtihani. Kaburi lako ili liwe ni rawdatun min riyadil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, ni sharti uweze kuvuka mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtihani wenyewe ni upi? Ni ule mtihani wa kufanya amali zetu katika hii dunia. Huyu Muislamu ni sawasawa na mkulima, mkulima ambaye ili aweze kupata mazao yaliyokuwa mazuri katika kuvuna kwake, sharti la kwanza anatakiwa alilime lile shamba lake, kuondoa nyasi, kuondoa visiki, kuondoa miti, ili lile shamba liwe safi kabisa. Na Muislamu anatakiwa ili afaulu, kwanza anatakiwa ayaache mambo yote ya haramu ambayo Allah jalla fi'ula amemkataza asiyafanye mambo kama yale. Lakini mkulima huyu aweze kuvuna mazao yaliyokuwa mazuri, ni sharti apande mimea, na anapoipanda ile mimea anatakiwa lazima awajibike katika kuweka mbolea, kunyunyuzia maji. Kadhalika Muislamu ili aweze kufaulu anatakiwa afanye amali ambazo zilizokuwa njema katika huu ulimwengu. Ni sawasawa na yule mkulima ambaye anayepanda mazao yake yaliyokuwa mazuri. Baada ya hapo ndipo anakuja kuvuna. Unapofika msimu wa kuvuna mazao yaliyokuwa mazuri, mavuno yaliyokuwa mazuri. Kwa nini amepata mazao na mavuno mazuri? Aliwajibika kufuata njia zilizokuwa nzuri za kuweza kuyapata mavuno mazuri. Na wewe Muislamu, ili uweze kuvuna thawabu na matokeo ya amali zako, ni sharti uache mambo ya haramu kisha uyafanye mambo yaliyokuwa mema, ili yauma alqiyama uende ukavune mavuno yaliyokuwa mazuri. Ndiyo maana nasema wa hadha alqabru, na hili kaburi ambalo twalisikia na kuliona, Imma rawdatun min riyadil jannati, ima ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Lilabdi, ni kwa yule mwanadamu, idha jitaza al-ikhtibara, pindi anapouvuka ule mtihani, wa wufika bihusni al-ikhbari, na vile vile akawezeshwa na Allah kupata matokeo na habari zilizokuwa nzuri. Wa imma alqabru, na imma ili kaburi, hufratun min hufari nari, ni shimo miongoni mwa shimo za motoni. Kwa nani? Lilabdi, ni kwa yule mwanadamu, idha rasiba min alikhtibari, pindi anapofeli katika ule mtihani. Na mtihani wenyewe haupo kaburini, mtihani wenyewe haupo yauma alqiyama. Mtihani uko wapi? Fi hadhihi alhayati dunia, ni katika haya maisha ya duniani. Hapa ndipo tunapotakiwa mimi na wewe tuuvuke mtihani, ni kuacha yale mambo ya haramu, ni kuacha yale mambo aliyoyakataza Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kufuata na kuyafanya yale aliyoyaamrisha Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo utakuwa umevuka huo mtihani. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, wa kana Uthmanu ibnu Affan radhiyallahu anhu, na alikuwa Uthman mtoto wa Affan, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha waqafa ala kabrin, pindi anaposimama katika ukingo wa kaburi au katika pembe ya kaburi, yabki Uthmani huwa analia, hata yaballa lihiyatahu, mpaka ndevu zake zinatota na kuroa machozi. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi bushira biljannati, ambaye aliyepewa bishara ya kwamba anakwenda kwenye pepo ya Allah jalla wa ala, wa huwa mazala fi kaidi lhayati, na yeye bado yuko katika maisha ya dunia. Lakini anaposimama kwenye lile kaburi, yabki, analia, hata yaballa lihiyatahu, mpaka ndevu zake hizi zinajaa machozi. Faqila lahu, anaambiwa Uthman, tadhkuru aljannata wan nara, ya Uthman, unakumbuka na kutaja moto na pepo, wala tabki, na wala haulii, watabki min hadha, na unalia kutokamana na kuliona hili kaburi. Hawa ni masahaba wanamuuliza sahaba mwenzao, ukikumbuka pepo na moto, ukitaja pepo na moto, wala haulii Uthman, lakini unapoliona kaburi unalia kwa sababu ya hili kaburi. Qala, akasema Uthman, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, innal qabra, hakika ya kaburi, awalu manazili la akhirati, ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira ya kushukia. Lile shimo ambalo tunaloliona tunapokwenda kumstiri na kumuhifadhi mwenzetu anapotutoka katika huu ulimwengu, ndiyo sehemu ya kwanza ya akhira ambayo anashukia mwanadamu. Fa in naja minhu, atakapofaulu mwanadamu kwenye hilo kaburi, fama ba'dahu aisaru minhu, kinachokuja baada ya hilo kaburi kitakuwa ni chepesi zaidi. Maana yake ikiwa ndani ya kaburi utakwenda kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ukapata bustani miongoni mwa bustani za peponi, basi tambua kinachokuja kitakuwa ni chepesi zaidi. Wa in lam yanju minhu, na yule ambaye hatofaulu kwenye hilo kaburi, fama ba'dahu ashaddu minhu, kinachokuja baada yake kitakuwa ni kibaya zaidi. Kwa maana ya maneno haya, ina maana lile kaburi ni kipimo cha yale matendo yako uliyoyafanya kwenye hii dunia.
Kama utakuwa umekwenda kukutana na mambo mazuri, hii yamaanisha amali zako zilikuwa nzuri katika maisha yako. Lakini ukienda ukakutana na mambo mabaya, fahamu ya kwamba maisha yako ya duniani hayakuwa mazuri. Qala, kisha akasema Uthman, wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma raaitu mandaran qattun illa walqabru afda'u minhu, sijaona sehemu ambayo inayotisha kabisa isipokuwa kaburi linatisha zaidi. Watu wanaliona lile kaburi ni sehemu tu ya kawaida, mtu amekufa, watu washafanya taratibu zinazotakiwa za kisheria, imebaki kwenda kuzikwa, basi wanakwenda watu wanazika tu pale, wala hawapati ibra wala hawapati mawaidha kwa kupitia lile shimo ambalo kwamba mtu atakwenda kuwekwa baada ya kufa kwake. Ulikuwa na uwezo mkubwa sana, ulikuwa unamiliki mali nyingi sana, ulikuwa unatembelea vipando vizuri sana, ulikuwa una maisha mazuri sana, lakini baada ya vitu vyote hivi, wakati unapokufa unakwenda kuhifadhiwa kwenye shimo, shimo ambalo hautowekewa godoro, hautowekewa mto, hautowekewa taa, wala hakuna mwanafamilia yako atakubali kuzikwa na wewe ili muweze kutia stori kwenye lile kaburi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake mengine anasema, zurul qubura fa innaha tudhakirukumul akhirata, tembeleeni yale makaburi enyi wanadamu, enyi Waislamu, hakika yanawakumbusheni siku ya mwisho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sijawahi kuona sehemu inayotisha kabisa isipokuwa kaburi linatisha. Ndiyo maana Uthman radhiyallahu anhu anaposimama kwenye lile kaburi, yabki bukaan shadida, analia kilio ambacho ni kikali. Kaiangalia hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3461. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1684. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, istaidhu billahi min adhabil qabri, jilindeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hii adhabu ya kaburi. Kwa sababu gani? Innahum yu'adhabuna fi quburihim, hakika wanadamu watakwenda kuadhibiwa kwenye makaburi yao. Adhaban tasma'uhu albahaimu, adhabu ambayo wanaosikia ni wanyama peke yake. Lakini kuna baadhi ya Waislamu mpaka leo wana ati ati, wana wasiwasi ya kwamba eti je, kuna adhabu ya kaburi? Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi maneno ya matamanio ya nafsi yake, bali anazungumza wahi unaotoka kwa Allah jalla fi'ala. Fahamu kuna adhabu ya kaburi na tunatakiwa tujilinde na adhabu ya kaburi kutoka kwa Allah jalla fi'ala, adhabu ambayo mimi na wewe na majini hatuna uwezo wa kuisikia isipokuwa wanyama ndio wanasikia adhabu kama ile mtu anapoadhibiwa. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3125. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 942. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, taammalu hadhihi al-as'ilata thalathata, ebu zingatia na uyatafakari haya maswali matatu, allati sawfa tuwajjahu likulli muslimin wa kafirin, maswali ambayo hakika atakwenda kuulizwa kila Muislamu na yule kafiri, wa barrin wa fajirin, na yule aliyekuwa mwema na aliyekuwa muovu, wa dhakarin wa untha, na mwanamume na mwanamke, wote watakwenda kuulizwa haya maswali matatu. Swali la kwanza, man rabbuka, ni nani Mola wako mlezi? Swali la pili, wa ma dinuka, na ni ipi dini yako? Swali la tatu, wa mani rajulu alladhi bu'itha fikum, na ni mtu gani ambaye ametumwa kwenu nyinyi ummati Muhammad? Ukiangalia haya maswali unaweza kusema mbona majawabu yake ni rahisi sana. Wallahi thumma wallah, na kuwapia kwa Allah, kama hautofanya amali njema, Allah hawezi kukuwezesha kujibu maswali haya ndani ya kaburi lako. Kwa hiyo usije ukaona majawabu yake ni mepesi, kwa sababu mimi ni Muislamu, basi Allah au mtume au nani yatakapokuja maswali yake ndani ya kaburi, mimi nitakwenda kuyajibu moja kwa moja. La, hapana. Fakana aljawab, linakuwa jawabu kwenye kaburi lako, Rabbi Allah, Mola wangu mlezi ni Allah jalla fi'ula, ay ma'budi alladhi ufriduhu bilibadati dhahirati walbatinati, maana yake muabudiwa wangu ambaye kwamba nampwekesha na kumfanya yeye mmoja kwenye mambo ya ibada ya dhahiri na ya siri, alqauliyati walfi'liya, kwa kupitia maneno na kwa kupitia matendo. Kama qala jalla wa ala fi kitabi, kama alivyosema Allah kwenye kitabu chake, kul, sema Muhammad, inna salati, hakika ya swala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote hayo ni kwa ajili ya Mola wangu mlezi wa viumbe vyote. Kwa hiyo hivi vinatakiwa viwe ni vitendo, sio maneno. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 162. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, Rabbuna Allahu alladhi la nushriku bihi ahada ma'ahu fi ibadatihi, Mola wetu mlezi ni yule ambaye kwamba hatumshirikishi yeye na yoyote au na chochote, fi ibadatihi, kwenye ibada yake. La malakun muqarrabun, sio kumshirikisha kwa kupitia malaika ambaye mwenye cheo yuko karibu na Allah jalla fi ula, wala nabiyun mursalun, wala nabii aliyetumwa na Allah, liannahu jalla sha'nuhu, kwa sababu Allah aliyetukuka yaqul, anasema maneno yake, walaqad uhiya ilaika, na hakika tumeleta wahi kwako wewe, wa ila alladhina min qablika, na tukapeleka wahi kwa wale ambao waliokuwa kabla yako Muhammad. La in ashrakta, utakapoamua kufanya shirki Muhammad, la yahbatanna amaluk, hakika nitakwenda kuziharibu amali zako zote, nitakwenda kufuta amali zako zote, wala takunanna minal khasirin, na hakika utakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara.
Mwanadamu anatakiwa ajiweke mbali na kitu kinachoitwa ushirikina. Ushirikina, kama umefanya amali ndani ya miaka 80 ukaja ukateleza yauman wahida fa ashrakta billah, ukaamua kumshirikisha siku moja tu Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu anafuta amali zako zote ulizozifanya, unabaki sifuru liyadaini, mikono mitupu, unaanza tena alifu kwa ujiti. Hebu angalia hasara yake. Na leo mama zetu, dada zetu, wake zetu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kuweka mambo yao sawa baina yao na waume zao, na mara nyingi wanacheza kwenye uchawi unaoitwa sihiru tiwalati, uchawi ambao ni wa mapenzi. Yaani mwanamume anakwenda kufanyiwa sihiru tiwala, anakuwa kama mfano wa dede, anakuwa kama mfano wa mtu ambaye akili imetoweka, anamsikiliza tu mke wake. Mke akikohoa tu anamuuliza mke wangu aniita. Yani amepikwa kwenye chungu likawa jinga, babu jinga, likafunikwa kabisa. Basi mwanamke anaona raha kile alichokifanya, anasema mume wangu nimemweka hapa kwenye kiganja, hafurukuti. Na yeye akimwona jirani mwenzake apigwa na mume wake, apelekwa mbio na mume wake, amwambia wapata tabu bure, hizi ni shida za kujitakia, wacha nikakupeleke kwa babu huyo, babu huyo hawezekani huyo. Naye ampeleka mke wa mtu, anafanyiwa mume wa mtu, linakuwa dede. Basi likipokea mshahara, hatua ya kwanza kwa nani? Kwa mke wake. Haya, mke wangu, mshahara ndio huu wote. Msinielewe vibaya, simaanishi ya kwamba eti mwanamume akichukua mshahara wake wote akampelekea mke wake eti kwamba amerogwa. Simaanishi hivyo. Kuna kufanya kwa mapenzi, lakini kuna kufanya kwengine sio kwa mapenzi. Shekhe, unapeleka zile pesa, wewe ndio unapangiwa. Haya, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii ndio akiba yetu, sawa. Na baada ya hapo usinifuate, shika hichi ndio utatumia, ukimaliza usinifuate. Basi mume anakuwa sam'an wa taa, nimesikia na kutii. Watu waona mapenzi, kumbe si mapenzi. Jamaa akafanya nini? Kakorogwa huyo. Kwa hiyo watu wajichunge sana na ushirikina. Kaangalia Suratu Zumar aya nambari 65. Wa mina shirk, na miongoni mwa ushirikina, itianu saharati wal kahanati, ni pale tunapowaendea wale wachawi na wale waganga wa kufanya ushirikina, wa talabu lilaji minhum, na kuhitaji tiba kutoka kwao, wa tanfidhu awamirihim shirkiyati, na kutekeleza amri zao za kishirikina. Wapenzi katika imani, haina maana ya kwamba ilaji haipo kisheria. Hapana, ilaji ipo kisheria, na maanisha tiba ipo kisheria. Arruqyatu shar'iyyati ipo na inafaa kwa Muislamu, lakini kile kinachokusudiwa hapa ni wale ambao kwamba wanautibu uchawi kwa kutumia uchawi au wanamuondoa jini kwa kutumia msaada wa majini. Hawa ni washirikina. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kwa watu kama hawa, kisha akifika pale anaamua yule mganga kumuitisha vitu, naomba uniletee jogoo jeupe. Anamwambia sawa mzee. Kisha nahitaji mbuzi mweusi, sawa mzee. Nahitaji mchele kilo 5, pishori nambari 1 ya Kenya, sawa mzee. Yani anatumwa baadhi ya vitu, shuka nyeupe, nyeusi, nyekundu. We ukai ukajiuliza kwamba unapigwa shehe. Ule mchele ushamtengenezea ni wali, yule kuku tayari ni kitoweo, ni mchuzi huo. We ukai ukajielewa ni mtu gani ambaye kwamba tunayemjua sisi alikwenda kwa mganga, kaagizwa mbuzi, kaagizwa kuku, sijui kaagizwa ngamia, kaagizwa ng'ombe. Baada ya kuchinjwa kile kitu, alafu akaambiwa ondoka na nyama yako, utakwenda ukatoe sadaka. Yuko tena yule mganga anamwambia nini? Mimi nahitaji damu tu. Nahitaji nini? Damu peke yake.
Baada ya hapo ushafanyiwa tiba yako, waambiwa haya, nenda subiri matokeo. Yule mnyama uliomuacha ni chakula cha nani? Wajinga, si ndo waliwao? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man ata arrafa, yoyote ambaye atamuendea mtu ambaye anadai anajua elimu iliyofichika, fasaalahu an shay'in, akamuuliza kutokamana na kitu, lam tuqbal lahu salatun 40 lailatan, hazikubaliki swala zake za siku 40. Allah. Yani umeenda kwa mganga, umeenda kwa yule mshirikina, unakwenda kulia kwake, unamwambia mimi nahangaika, nateseka, naona mambo yangu siku hizi sio mazuri, nimekuja uniangalilie, nani mbaya wangu, nani ambaye kwamba anoyasababisha haya. Kisha yule mzee anakaa pale, ima atumie maji, ima atumie kioo. Usiniulize nimejua wapi, umbea wa utafuta wewe. Anatumia yale maji pale, anapiga mahesabu yake ya kishirikina. Kisha maal asafi shadide, yule mtu ambaye wewe utakayeonyeshwa kwa kuchezewa akili yako, anatokeza pale kwenye maji au kwenye kioo, waona kivuli chake, unaambiwa huyu ndiyo mbaya wako. Na mbaya zaidi, anayetoka pale ni mama yako mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mama yangu ndiye anayeniroga mimi, mama yangu ndio mwenye kunifanyia ubaya mimi. Naenda mbio na waangalia ndugu zangu pamoja na wazazi wangu, hawataki mbio zangu za kheri ambazo nazifanya kwa wao. Wallahi, mganga yule, uongo ule unamfanya akutengenezee mazingira ya kukata uzazi wako moja kwa moja. Sasa yule ambaye atakwenda kwa mganga wa aina hii akamuuliza swali lolote, basi afahamu ndani ya siku 40 swala zake hazikubaliwi. Na sio kwamba swala hazikubaliwi asiswali akasema wacha nikae mpaka siku 40 ziishe ndo nianze kuswali. Watakiwa uswali na swala zako ziwe ni habaa manthura. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2230. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5940. Wa mina shirk, na miongoni mwa ushirikina, ta'liku tamaimi, ni pale mwanadamu anapokwenda kuvaa hirizi, wa lubsul khuyuti, na kwenda kufunga nyuzi. Kuna baadhi ya watu wanafunga nyuzi kule pwani kule wanaita mvuje. Unaona mtu kafungwa uzi mweusi, alafu hapa kuna kama kijirundo fulani. Ukiuliza unaambiwa huu ni mvuje. Mvuje huu wa muhifadhi na nini? Majini, macho mabaya na hasadi. Na leo katika upande wa Kare, Borana na kuendelea, kuna vijipira vyeusi watoto wanavishwa hapa. Msione sijui, najua kuna vipira vyeusi mtoto anavishwa. Ukiuliza hichi kipira kina maana gani, waambiwa hiki kina muhifadhi hasadi. Shirki hiyo, Sheikh. Walubsul khuyut, na kuvaa zile nyuzi, lidafi dhur, lengo eti ni kuzuia madhara, au jalbi nafi, au kuleta faida na mazuri fulani. Haya yote ni makosa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote ambaye atafunga hirizi amemshirikisha Allah. Na imekuja kwa nakira, yani hirizi ya aina yoyote, haikuja maarifa ya kwamba eti hirizi fulani inafaa, hirizi fulani haifai. Imekuja kwa nakira. Hata ukaingia kwenye msahafu ukaenda kukata Ayatul Kursi, ukaikunja kunja, ukaitengenezea ngozi, ukaivaa shingoni, ukatia mfukoni, ukavaa kiunoni, mkononi, fahadha shirkun, hii ni shirki. Usiende kwa shekhe akakwambia Wateseka, wapata shida, eh? Usiku hulali, watu wanakuminya, wanakukamua, eh? Basi ngoja nikutengenezee dawa. Shekhe yule anakaa pembeni pale, anatiririka, anakuandikia Ayatul Kursi. Kwa sababu gani? Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuisoma baada salati alfajr na baada salati almaghrib, basi anahifadhiwa kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, hakuna mchawi, hakuna jini anayemdhuru. Na ukiisoma baada almaghrib unahifadhiwa usiku mzima mpaka alfajiri, hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna yoyote atakayekudhuru. Basi wewe ukategemea hadithi hii ya Mtume ukaitafsiri makosa, ukaenda ukamtengenezea mtu hirizi ambayo ndani ina Ayatul Kursi. Wallahi anta mushrik, wewe ni mshirikina. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatakiwa mtu aisome sabahan wa masaan, asubuhi na jioni, lakini sio kumfungia mtu kwenye karatasi ukamwambia vaa, inshallah itakulinda, inshallah itakuhifadhi. Fahadha shirk. Idha sta'anta fasta'in billah, unapohitaji msaada taka msaada wa nani? Allah. Wa idha sta'anta fasta'idh billah, unapohitaji ulinzi taka ulinzi wa nani? Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo Mtume anasema man allaka tamimatan, yoyote mwenye kufunga hirizi faqad ashraka, hakika huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Hakim, utaipata kwa nambari 7513. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6394. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, haya ni mapito matatu au ni nyumba tatu au ni sehemu tatu ambazo mwanadamu yoyote sharti anatakiwa apitie sehemu hizo. Sehemu ya kwanza ni sehemu hii ya dunia ambayo tupo ndani ya mgongo wa ardhi leo. Kila mwanadamu anapitia kwenye huu uso wa ardhi, na anapokuwa kwenye uso wa ardhi hakuletwa hivi hivi bure bure, ikawa kazi yake yeye ni kula, kunywa, kwenda chooni, kufanya anasa. Hana tofauti na mnyama, bali mnyama ndiye bora zaidi kuliko hata yeye aliyopotea. Mwanadamu anatakiwa ajijue na kujitambua kwa nini yuko kwenye mgongo wa ardhi. Anatakiwa afanye amali ambazo zilizokuwa njema. Baada ya hapo, anakwenda kuhama hii dunia, anakwenda kwenye tumbo la ardhi ambayo ni maisha ya barzakh. Kila mwanadamu lazima ayapitie maisha haya, na unapoingia kwenye kaburi ndiyo kipimo cha amali zako ambazo ulizifanya kwenye mgongo wa ardhi hii. Ama sehemu ya tatu, hakuna kufanya amal, hakuna kufanya lolote, ni kusubiri hisabu yaumal qiyamati, ambayo ni siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi na wewe tunatakiwa tufahamu ya kwamba hii dunia hatukuja bure bure, bali Allah ametuleta kwa ajili ya yeye Allah jalla fi'ala. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimi salam.